Ila kwa nguvu ya Mungu. Ibadilika mkono namna hii, kanapona. Kakitunga wimbo ni nani moja, beti moja na korasi yake, kanisa lote linabubujika. Hao katoto sijui sasa hivi sijui kawaziri gani, sijui kama gani, maana alikuwa na akili. Bwana Yesu asifiwe. Miaka hiyo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinakutambulisha wewe. Utambulisho wako ni nini? Utambulisho wangu mimi ni kuachika achika kila kona, ndio utambulisho wangu. Mzuri mbaya. Haya, utambulisho wako, utambulisho wangu mimi nahubiri Injili, watu waokolewe na simama katika imani. Ndio utambulisho wangu. Bahati nzuri na mimi nasemaga mahali popote popote nasemaga. Na sasa hivi Mungu kama akiendelea kuniinua tena nitainuka na mimi nitakwenda ili andiko hili ulilosoma hili bado Mungu anatusaidia, anaweza kutuombea, tunapata ahueni, tunapata nguvu zaidi. Nitamani sana tumalize kwa andiko fulani kwamba moja, teseka kwa ajili ya injili ya Kristo. Kama naandika, andika, andika, teseka kwa ajili ya injili ya Kristo. Mathayo 5:10-12, usisome, andika tu. Halafu pigana vita vizuri vya imani, Timotheo wa pili 6:12. Halafu fanya vita, Wakorintho wa kwanza 10:4-5 na 13. Naona hapo tutasoma. Lakini pia stahimili vita ya imani, Efeso 6:18, maana yake kwa maombi. Lakini shida mnakuwa mshindi. Na mnakuwa mshindi. Kuwa mshindi maana yake ni kushinda vita. Hamjapigana bado vita, halafu unaitwaje mshindi? Hujapambana bado, halafu unaitwa mshindi. Huwezi kuitwa mshindi bila kupambana. Lazima imani yako ionyeshe vita ulioshinda, lazima uvionyeshe. Wakati mwingine majaribu tuliona kama machukizo, lakini kumbe yale majaribu yale yale tuliyopitia ndiyo yanayotupa CV. Ukisema CV, ninyi ni vijana mnavijua. Yanatupa marks nzuri. Yanatupa nini? Marks nzuri. Yanakupa marks nzuri. Angekuwepo fulani angefanya hivi, angekuwepo fulani angefanya hivi, angefanya hivi, angefanya hivi, angefanya hivi, angefanya hivi, angefanya hivi. CV ndio maana ya CV. Narudia tena.